Kufurahi siku ya kufanikiwa na kufikiri siku ya mabaya. Kufurahi siku ya kufanikiwa na kufikiri siku ya mabaya. Tuangalie andiko letu la msingi au andiko la somo letu kutoka pale Mhubiri sura ya 7 na ule mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Naona Mungu ameifanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kujua litakalofuata baada yake. Ndugu mtazamaji, mtumishi wa Mungu mwenzangu katika Kristo, somo hili nimesukumwa ndani ya moyo wangu kukuletea hili somo la baraka. Miongoni mwa masomo ambayo pia ni ya baraka ni pamoja na hili somo. Hili somo ni la muhimu sana kukuweka sawa katika mchakato wa safari ya maisha ya hapa duniani, siku ambazo ni chache sana alizojaliwa mwanadamu kuishi duniani. Katika hizo siku ambazo mwanadamu amejaliwa kuishi duniani, ziko siku za furaha na ziko siku ya mabaya, ziko siku ya mema, ziko siku ya mabaya, ziko siku ya furaha na ziko siku za huzuni. Mungu ameziweka hapa duniani. Sasa somo letu hili ni somo la muhimu sana kwa muktadha wake, kwa sababu ya vitu ambavyo vinapishana. Leo utaishi kwenye mfumo huu na kesho pia utaishi kwenye mfumo wa aina fulani. Kwa hiyo ni vizuri pia ukajifunza namna ya kuishi, kwamba maisha hayako katika mfumo wa aina moja, maisha yako katika mifumo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ukilijua hili utakuwa na amani na hautapata tabu nyakati za mabadiliko fulani kwenye safari ya maisha yako hapa duniani. Utajua tu kwamba baada ya hili linafuata hili, baada ya hili linafuata hili, na akili yako pia uiweke katika mfumo huo kupokea hiyo, kwa sababu ni sehemu ya maisha au fungu la maisha. Katika somo letu hili ya kwamba kufurahi siku ya kufanikiwa na kufikiri siku ya mabaya, basi kuna mambo nataka tuyaangalie kwenye utangulizi wa somo letu. Kuna mambo mawili lazima tuyaangalie kwenye utangulizi wa somo letu. Jambo la kwanza la kuangalia kwamba furaha ni nini? Furaha ni nini? Lazima tujue tunapozungumza kwa habari ya furaha na kufikiri, tuyaangalie mambo haya mawili kabla ya kuendelea na somo letu la leo. Furaha ni kitu cha namna gani? Furaha ni hali ya utulivu iliyo ndani ya nafsi ya binadamu. Tafsiri nyingine inasema furaha ni hali ya utulivu iliyo ndani ya nafsi ya binadamu. Aliyekuwa mwasisi wa taifa la India, Mahatma Gandhi, alielezea furaha kuwa ni pale tu ambapo unachokisema, unachokiwaza, unachokisema na unachokifanya vyote viwe sawa. Mahatma Gandhi aliyewahi kuwa mwasisi wa taifa la India alisema furaha katika muktadha huu. Akasema furaha ni pale tu ambapo unachokiwaza na kile unachokisema na unachokifanya vyote viwe sawa. Basi hii inaweza ikaleta furaha au ikawa ndiyo furaha katika maisha ya mwanadamu.